Zebo la katoshimanaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na kuletea neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri sura ya 11. Tujifunze kitu kinachosema shinda hali halisi, simama na kile Mungu amesema. Shinda hali halisi, shinda mazingira yanayokuzunguka, shinda fact za kibinadamu, simama na kweli ya Mungu, kwa sababu fakti za kibinadamu, kweli ya wanadamu sio lazima iwe kweli yote, ila kweli ya Mungu ni kweli yote na ni ya kuaminiwa na ni hakika, ni amina na kweli. Maneno ya Mungu anasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 11 ule mstari wa 4, mwenye kuangalia upepo hatapanda, yeye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipoijua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo kwenye tumbo la mama mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa. Anasema mwenye kuangalia upepo, maanake mtu anayeendeshwa kwa hali halisi, mtu anayeendeshwa kwa dalili hatafanikiwa. Ni maanake ni mtu ambaye hatajua kuvuna, ni mtu ambaye hawezi kuchukua hatua. Kuna watu ili achukue hatua ni mpaka aone dalili, ila kuna watu, ila watu wa imani ni watu ambao wao Mungu akisema they go, hata kama kuna giza. Madam Mungu amesema, anajua yeye akisema giza litaondoka, yeye akisema nenda, hata kama mbele kuna giza, wakianza kuchukua hatua za imani, mbele kwa mbele nuru itatokea. Hawa ni watu wa imani. Ila watu ambao wanasubiri kila kitu kikae sawa, kila kitu kiwe sawa ndo aende, ni watu wasiojua kupokea majibu, ni watu wasiojua kuchukua na matokeo. Kwa nini? Anasema kila jambo na wakati wake chini ya jua. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Sasa wakati wa kupanda inaweza kani.